Yo, what's up, watu wangu? Asante sana. Welcome guys to YUZZY Comedian Show. And of course, I said this is the best online TV page kuletea ukweli about the Triple S story. Maze, the least you can do hapo hivyo ni kusubscribe, like, shikanisha dots ziweke hapo hivyo kwa comment section, and let us keep focusing to fight for justice. So in the morning, exactly saa 3 tulikuwa na Steve, and you all guys saw what happened, and hatukusikizana. Mi nilijaribu the best I can tushikane, tuungane, we work as a team so that we face Maxwell together. Then around kitu saa 7 tulikuwa pale kwa Akenga Show, the DCI, and unfortunate that she went missing. Hatujui kwenye yako, but I think this is behind Maxwell, because Maxwell ndio tu alikuwa anasema that ana insist sana, kama nyinyi mlikuwa mlifuata the show previous, alikuwa ana insist sana that apiniwe location na apewe details na penye watapatana, but they had to change the location because mimi after the live show yenye tulikuwa na Steve, we tried to talk, to talk, to talk behind, as in after the show tukaongea, hatukusikizana, akaniambia hakuna story yangu nataka hata kidogo, so ikabidi mimi nijisort. So mimi nikatulia tulia, masaa ikafika, Akenga akafika kwa, I think, no, na the show yenye ilikuwa kwa Stano. After refreshing, then saa 7, boom, Akenga went missing. What? Of which hiyo story watu nimeona wakijaribu kunifikia, wengine wanakuja na judgment, wengine wanakuja na conclusions that I'm the one who was behind nani Akenga's kidnapping. Remember that if nilikuwa behind it singeappear kwa hiyo show, but Maxwell insisted that apewe location ya penye watapatana, but she went missing, she went missing. Sahii hakuna mtu anajua kwenye yako, but tukiwa pale kwa Stano pale kwa tukiwa DCI, tukiwa mimi, tukiwa Akenga Show, that is, tukiwa mimi, Steve, who else, Stano and Maxwell, a lot of chaos zili happen mingi sana sana sana. That is when nilisema the BTS nita release, because ni vizuri muonange the panel that Maxwell has na muonange how Maxwell is capable of doing his things, because pale hivyo alikuja na wasee wengi. Kama nyinyi mlifuata hiyo show ya Akenga Show vizuri vizuri vizuri, mliona from the word go hiyo show yote ili end up na vurugu kabisa kabisa kabisa, and it was not planned, it was unfortunate. That is why guys nawaambianga the best you can do hapo hivyo, shikanisha dot, usini judge without the truth, usini judge bila kutaka kujua what next. Just find your research, shikanisha dots, wacha to come up with something we call justice, because justice is the key. Justice is the only thing that is to save hapa hivi. Pale kwa Maxwell, Maxwell came kufika tu pap, hakutaka kuonekana because yeye alikuwa amepromise that anakuja kuonekana, na alikuwa amenikasirikia sana because I tried to expose him. That is how even after vile kuli happen akaanza kuteta akisema that he was not behind kutuma watu wenye walikuja hapa hivi kwa show, because nakumbuka ile show nilikuwa nayo, nilikuja na Maxwell's poster, but sikuweza kuzirelease to the public because unfortunately watu wake walifika wakaanza vurugu. Sasa ikabidi ni kama hata niko solo, vitu kama hizo, of which sikupenda, sikufurahishwa na hiyo kitu. I was not happy about that because mi nijaribu the best I can nikuje ni expose. Hata nyinyi mlikuwa na mimi, mlishika mkono, but I tried the best, haikuwezekana. Pia Steve nikamtafuta akuje kwa show, tujaribu kusolve mambo yetu, tushikane mkono, we go together, we fight Maxwell, but hakutaka. So for now kila mtu ako on his own. I'm on my own as a one man army. Steve ako peke yake, Maxwell ako peke yake na watu wake. So saa hii hakuna mtu anasikiza mtu mwingine. But guys, kumbukeni nilisema that tukishikana mkono as a one family, we fight together, trust me, hii kitu tutawin. But sasa Steve amekuja na ego yake pale, amekuja na mdomo mingi pale, hataki kushikana na mimi because of Shiba. Unajua hii Kenya kuna mademu wengi sana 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 sana. Si ati nasema hivyo ati juu nimekasirika ama juu nimefanya anything, but hii Kenya kuna wasichana wengi sana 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 sana, na kitu mimi huwa sifanyi ni kuforce kitu. Kama utaki utaki, na hiyo ndio state yenye Steve hajatoka bado ana insist to be the Shiba, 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 Shiba. And remember, Shiba is a very good pretender. Akikuja that stano, show tulikuwa na ile siku alikuwa nakula mandizi, mandazi, maembe, Alikuja very good, very smart, nini vitu kama hizo. But kufika kwa show, mi hata nilikuwa so much surprised kuona na bag ya maembe na pilipili. Tushikanishe dots hapa. Nani anaweza kuwa na maembe kwanza imeoshwa, haina wadudu, imepakwa pilipili, imekatwa vizuri? And then to make it worse, alikuwa nakumbuka that I'm Shiba from Uganda. That was the only thing yenye ilikuwa nakumbuka. Then boom, shetani ni nani? Akaanza kusema Uganda, Shiba, Shiba, Uganda and whatever, akaanza singing and stuff, wedding, wedding, wedding. Kama alikuwa basi mwenda wazimu na alikuwa nakumbuka tu I'm Shiba from Uganda, ange concentrate basi mpaka ishe. That is why niliwaambia Shiba is such a pretender. Ushaiona wale watu pretend with fact? Anakupretendia kabisa kabisa, pia unaona enyewe mazee umenidanganya ya kutosha, umenichocha kabisa kabisa kabisa. That is how Shiba is. I try to tell Steve that Shiva is pretending na anajaribu the best he can because she's pregnant, ako na mimba ya yenye hatujulikani ya nani, kama ni ya Steve, kama ni ya Maxwell ama ni ya Rapist. Hiyo ndio kitu haijulikani. But sasa Shiba in return, she wants to prove that she is mad. Ni mwenda wazimu, ni mwenda wazimu kabisa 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 kabisa. Na hiyo ndio kitu hatuwezi focus on because najua and 100% she's pretending. Mimi I talked with her mother 3 days ago before tukuja kwa show and she was okay, she was fine. Mamake aliniambia ako fiti na alikuwa happy, but hawakuwa happy that to that extent because I had to stop the wedding. Sasa history na story kubwa ilibaki mimi, I have to go to Mama Shiba to explain. But through that hakuna venye ningepata justice, hakuna venye ningeshikanisha dot ni come up with something that is unique. So I had to first of all find Steve. Ilikuwa nimesikia DCSG whatever akisema that Steve, if Shiba aone Steve na Shiba atarudi normal, of which I don't trust that because she's pretending. Labda sasa ikuwa amemiss na hakuwa anataka tusonge na maisha. Remember I always used to say that wedding has to happen. Nimejaribu the best I can, nimeinsist on that, but it ikabounce. That is why nataka niende kwa Mama Shiba. Hata Steve I think alikuwa amesema that he's going to Mama Shiba to prove everything. But sahi Steve ako hosi, hakuna venye ataenda kwa Mama Shiba. Kumbukeni Steve fainted after the show. Sijui ni kufaint ama nini, anakuanga na ugonjwa because nakumbuka vizuri sana pale. Okay, Steve namjua since alikuwa mtoto mdogo. Tumekuwa naye hiyo time yote 24/7, day in day out, and vile alifaint hata mimi ilini feel because he is my brother, hata kama hatusikizani na hatuko in good terms, he is still my bro, my bro. So lazima tu ningekuwa like lazima tu hadi sijui kama mlifuata vizuri, nilimchukua nikampeleka hosi direct I myself, and sahi he's going on anaenda fiti, although sahi nimemwacha hosi, hayuko in good condition. But I think Steve anapata all this depression, all this stress, hizi vitu zote because mazee Steve kama basi hiyo success yake yote ilikuwa nakuja through that sijui bracelet, that link. Then tunafaa tushikane tuitafute, tunafaa tujaribu the best we can to come with a conclusion to this story. Kama link ndio imebeba kila kitu, si tuitafute basi. I offered myself to fight for justice and that is what I'm going to do. That is what I'm going to do. People came wakasema that I'm working with Maxwell, of which mimi nawaambia with an assurance that I'm working as a one man army peke yangu. Nakumbuka pale hivyo kwa show, kwa Kenga show, Maxwell had to tell his goons that waanze kuvuruga, wa disrupt kila kitu, of which sikutaka it happen because I was capable of stopping Maxwell, because Maxwell namjua since tukuwa shule, tukuwa shule, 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 shule. So hakuna venye ningeitikia it happen, singeitikia hata kidogo that it happen. Lazima ningezuia, lazima ningetafuta justice penye iko, yani lazima ninge try the best I can to come up with a conclusion. That is why hakuna mtu aliumia, hakuna mtu alivurugwa, hakuna mtu hata mmoja mwenye hako home in peace because I was there. Kumbukeni that Maxwell did whatever he did last time wakiwa kwa pastor show because alifanya hivyo juu alikuwa anajua I'm out of Nairobi. Mi namjua, najua weakness zake, Najua strength yake. As in, I know everything. I know everything about Maxwell and I'm sure I can stop him. But siwezi peke yangu. Sikatai ako na mapesa mingi kuniliko, but the point is siwezi peke yangu unless mnishike mkono, tuungane, tuungane guys. We come up with unity, as in we come up with something at the end. Let us find a solution to all these scandals. Basi mtu huchoka kuexplain kitu, alafu tena mwenye una explainia hashikanishi, haelewi. Steve namuelewa. Vile alikuja pale alikuwa ni mtoto sana kwangu by the way. Na maybe understanding yake iko chini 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 sana. Hashikanishangi. Pia nyinyi mnaona, pia mimi mnaweza prove with me because amekuwa akililia msichana mmoja for that time. Hata kama ni mapenzi, ai mapenzi wewe, aje. Aje. Steve anakaa mchawi saa hii, ni mwenda wazimu, hana kichwa mzuri. Hashikanishi. Najua maybe unaweza nichukulia vibaya after I'm talking about this, huh? But trust me, unless tushikane mkono. Steve mimi nilisema nitamuongelesha na nitajaribu the best I can. And that is how I sacrificed even to go to Akenga show. But to niende tu nimfightie for justice because niko sure if kama singekuwa hapo kwa Akenga show, vitu zinge happen. Vitu zinge happen. Kumbuka huyu msee tumekaa naye cube moja, tumefanya shughuli zote zingine, even I'm the contract. Alikuja akasema that hakuna nyumba nimemrudishia, of which the Kikuyu house. Anakumbuka there's a lady mwenye alikuja sijui Jane Nimo TV, akakuja pale na akanipata nikirudisha vitu zote, the documents zote, but contract hauwezi. Okay, unajua kuhama, kurelocate, huwezi ambia tu client amka utoke uende, ati nikuje tu abrupt nimwambie akuje atoke aende, haiwezi. Give him or her some time amalize kenye ilikuwa hapo aende. And that is what I did. I tried the best. Ya Runda hakuna kitu nimerudisha, hiyo si siri, but nijaribu the best I can akuje aorganize vile atatoka. Juu hawezi toka just like that, hawezi toka tu hivyo, hawezi toka hivyo. Lazima ajaribu, lazima ajipange kwanza. Siku hizi pesa hakuna, hakuna pesa hata kidogo. So kusema that tunafukuza tu client hivyo tu haiwezi. Steve anakuanga msick, sikatai, but it becomes intense after amekuwa so much stressed. Kumbuka anafilisika, anapoteza mali, anapoteza vitu mingi sana sahi. But mimi ni kitu nashindwa, kwani hii lingi iko na uchawi? Kama basi ndio inampatia success. Mimi sikatai, nimejitafutia tonye niko natwo na bado naendelea kuhustle kama Kenya wa kawaida. But the point is, if this is the success of Steve, mimi sina haja na ling ama whatever. I'm not intended to kuchukua that thing. What I just want is life back. Sitaki mtu apotee, sitaki Steve akufe, sitaki mtu afanyiwe kitendo, of which Steve ni kichwa ngumu sahii, anielewi na hanipati, but sitaki hata kidogo kitu mbaya happen kwake. Inaweza kuwa so much inhuman because tumekuwa naye tukiwa watu wadogo and then sahii akuja nimtoke. It can't happen like that. It can't be. It can't, haiwezi, haiwezi, siwezi ruhusu hata kidogo. That is why I have to come up with something that is going to help Steve arudi back. Sahii ako hospitali, ako pale, nimeacha ana recover, but he's going to be okay. He's going to be okay. And he's going to come back. He's going to come back as a one man. He's going to come up stronger even more than before. Na si ati najipendekeza kwa Steve ndo to work pamoja, no. Akisikia ni mtu mzima pia yeye, akisikia ata solve issues ziishe, well and good, I'm ready to kumsikiza. But akisikia hataki kuongea about them, still well and good. Maisha ni yake. So wachangeni kukuja na conclusions mkijudge. Na nawaambianga the best thing, mazishikanisha dots, tafuta solution penye iko. Hii kitu umesikia day in day out. Umesikia nikiongea hapa. Umesikia nikiexplain, umesikia nikiwaambia fact. What else do you want? What else do you guys want?
Msikuje na tu conclusion twingine tu pathetic. Maxwell pale kwa show alimthreaten, akakuja na certain of which kitu karatasi tu, I think the barua, and I was so much surprised, so much kuona that Doreen ako kwa hiyo barua. Niliwaambianga mshikanishe dots. Nakumbuka before nisimamishe wedding, I came to know the truth that Shiba, Doreen and Maxwell are on the same team. Na kwa ile karatasi pale kwa Wakenga Show, it was written about Doreen, the so-called my sister, the so-called sweet pie, bibi ya Steve. Nilikuwa so much surprised. I was not expecting that Doreen ndiye solution ya hii story yote. Sikuwa na expect that Doreen amekuja pale kusort everything out. She is our drama queen. We don't trust her unless tukuje na evidence. But sasa Maxwell is the only hope hapa. So lazima tumsikize, lazima tutafute research, hata kama ni muongo, akona tricks. Lazima we come up with something. Lazima we try the best we can as cause trouble kwa wenye hawajafikiwa na hiyo trouble. It was me imenifikia. Mimi saa hii hata siyuko into that link, niko into that Maxwell hata hurt mtu hata mmoja. Hakuna mtu ataumia through Maxwell as long as I'm there to help. So lazima nimsaidie hiyo link, hata kama tutalipa ama tutafanya nini, ama tutafute research about that thing vile inaweza patikana, maybe through powers also inaweza rudi, you never know. Mimi I'm not that much into powers and vitu zingine zinakaa ni kama uchawi. No, I'm always straight. Let me work as a one man. Amewacha nikuje na justice. Guys, nishikeni mkono. Millions of people out there, wacheni tushikane mkono. Wacha tusikuje na maswali sometimes, ma conclusions mingi mingi. Hatutaki kujua what next, hatutaki kujua history yote ilitoka wapi, ilianza wapi. We are just there to judge, we are just there to conclude. As in tuko tu, tuna exist, tuna exist. Sahi na feel so much sorry for Steve juu penye yako ile condition yako, ako tu pabaya, ako tu pabaya. Na as a brother, as a old brother wake sasa kutoka kitambo, I'm back to Steve and I'm going to make sure that amerecover, amepona na amerudi kwa field to fight for justice. Kesho I think on Tuesday, I think the next episode kwa Steve alikuwa amesema that anaenda kwa kina Mama Shiba akuja wapatie uhondo na ukweli penye iko, but it may happen that hashikanishi sahi, andika hata amesahau, as in he's not in good position to go and do his research, but at least niko sure akirudi atarudi na moto, atarudi more strength, akiwa na more strength he's going to be a strong man. Let us trust that it is going to happen. So guys, mazemi, I always appreciate the love you always give me. Ile mapenzi mnakuanga nayo, mmeshika nayo na appreciate. Sasa msishangae kwa nini naongea hivyo, niko so much into pain. Nasikia yani uchungu sana kuona my elder brother mwenye yani my old friend like a brother and stuff anaumia, na niko sure naweza, niko sure naweza. Maxwell, whatever you did earlier today, it is inhuman. It is inhuman. Kabisa kabisa kabisa. So whatever next you're planning to do, I think uta plan if I'm not around. Nimeona umejaribu kunifikia, umetuma wasee, they try to kidnap me but unipati, haunipati. The beef is between me and you and Steve too. So about Akenga, niko sure kwenye mmemficha, I don't know, but I know most of your places and trust me, I'm going to find justice. Akenga sikatai, hata mimi siyuko in good terms naye, but the point is, why go missing? Ama ilikuwa twist, utaki kupigana this time, utaki kuumizana this time, wataka tu waende missing. Niwaambia shikanisheni dots. Akenga amekuwa so much close to Maxwell, amefanya research yake, ameshughulika Maxwell afikiwe.
I can remember that she even promised that ataenda kwa Maxwell by herself, of which hiyo kujaribu ni impossible, na unaona vile imecause trouble. Maxwell, producer Kenga, let her back. Kuja tufesiane kama mwanaume. Come face me. Usiniogope, wacha kuja kututishia vitisho baridi pale. Kuja nitafute ni face. Face me, face by face. Hakuna haja utumie mabeshte zangu ama my good friends ama my close people to hurt me. Just come straight to me. Niambie I want, nataka, yani kuja kwa steps zangu. Lakini usifanye injustice kwa watu. Haukuwa ukidnap Akenga, haukuwa formed to cause trouble. But trust me, I'm going to reveal everything ye tumekuwa tukihave na yeye, yenye tumekuwa tukiongea back then. Yani nakuja kuja kurelease kila kitu. Trust me. I'm making sure that uta fall, utaanguka Maxwell. Steve sahi ni msick. So let us look for justice for Steve. Yastano sahi asha recover, ashapona. Wacha tutafute justice ya Steve. Wacha justice happen. Naumia sana by the way, in a heart it is so painful. It is so painful. So much painful. Alafu tena unapata mtu out there hajaishikanisha dot, hajaielewa, hajaiona the struggle I always go through nikitafuta ukweli penye iko. Yani hajaiona anything good in me. Hiyo kitu hunisinya sana, but we are humans. Life has to move on. Success inakujanga, failures inakuja, but we always remain strong. As me, one man army, nitabaki pale pale, haunitishi, haunishtui, na lazima nitakutanda. That governorship thing unatafuta, you never get it, trust me. Sahi, I have to make sure that Steve amepona, amerecover kabisa, so that akuje back with a lot of energy, strength, na akuje akiwa ready to be back. About Doreen, whatever was written in that letter, sijui kama ni wewe uliandika ukaduplicate ama ukaizeesha ikiwa ikae mzee. As in, I don't know who did that. But unajua, Kenya kuna research mingi sana. Guys, mazee hadi naumwa na kichwa. It depends, it depends, it depends. Seeing people wakisuffer because of you. That is why I'm urging you guys, wacha tushikane mkono. The more una subscribe hapo, the more una share the story, the more ina go viral, the more justice inakaribia. Because if iende viral, even the government itself itaingililia kati. The government itself itaingia katikati, ijaribu kuwatafutia justice. Kumbuka hata tushikane aje ama tufanye nini, bila serikali hatuyuko. Then hawa si wako na do, Maxwell ako na do. Hakuna venye tutampata without your help. Hakuna venye hii kitu ita go through without you viewer. Kushikanisha dot. Make it a habit. Keep sharing. Tell a friend. Ambia makarau that this is going on. Usiogope kureport, just do your thing. Do your stuff with a lot of courage, because I want justice to happen. That's why nakutafuta. Nakuambia wacha tushikane mkono, tushikanishe dots, tutafute justice penye iko. Najua niko na few diehards wenye hawajaniachilia. I appreciate for that. Na appreciate sana, nashukuru sana. But saa hii vile Steve hayuko fine, na vile Maxwell amecause whatever what happened, even the DCI go missing. The mood is so sad. It is very sad. Hii si masaa ya kucheka ama ya kufanya nini. It is so, so sad. Sad sana. But I believe that justice will happen. Justice will happen. Hiyo kiti hata ukiangusha ama ulose, I'll make sure that justice has to happen. Guys, mazee, stop making calls. I always say that hii si masaa ya calls. The mood today is so sad, but we hope all shall be well. All shall be well.
Guys, thank you so much for your time. I appreciate. Asanteni sana. Tushikanishe dots, ziweke hapo hivyo kwa comment section. Let us come up with justice for Steve. Basi hii kitu inaniuma sana ni kujua that Steve ako sick and he's my brother. Namjua sana. But asanteni wenye tumekutoka na wao. Wacha msichana asikuja haribu what we have. Wasichana wamekuja juzi pia hapo nyinyi vivyo, pia nyinyi kuna wasichana na mko hata wengine single mliachwa na mtakangi kusema. Lakini tusifocus sana na msichana. Msichana ni mapito, atakuja apite na aende. But if Shiba will go back to Steve, then I have to respect that and forget about it and move on. But kama hataki, well and good. Don't ask me, don't question me. Guys, let us meet on the next episode. I do appreciate. Asante sana and God bless you.